Majaribio ya kwanza. Majaribio tulianza mwezi Novemba. Tulianza kwanza kwa kukijaribu kichwa chenyewe. Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Nimejaribu kuweka kikombe cha chai kwenye meza, sio chai, samahani, nimefunga maji. Maji yale hayakumwagika hata kidogo. Nimetoka nimeweka tu Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, nimeweka tu. Kawaida kama ingalikuwa treni tuliozoea, yale maji yote yangalimwagika. Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio, na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama, na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa 2. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa 2 sawa sawa. Treni hii itakapomalizika baada ya majaribio yote kukamilika, itakuwa ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 90. Dakika ngapi? 90, saa 1:30. Itabadilisha sana. Leo ukitoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Morogoro unatumia takriban masaa 4 na kuendelea. Inategemea trafiki iliyoko kule njiani. Haya ni mabadiliko makubwa, haya ni mapinduzi makubwa. Yote haya yamekuja kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na leo tunaona matunda yake. Ndugu zangu wa Morogoro, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni fursa muhimu. Hii ni fursa nzuri kwenu. Hapa tunajenga kituo kikubwa cha mizigo. Ninaomba muitumie, muchangamkie fursa hiyo. Sisi kama serikali tumejipanga, tutawezesha ili ndoto zenu ziweze kukamilika.
98.98, almost asilimia 99. Na sehemu kubwa ya ujenzi, Mheshimiwa Waziri, imebakia tu ya kuingia bandarini na zile njia overpass tatu pale, kwa maana ya Vingunguti, Nyerere na ya kwenda Kinyerezi. Kwa tukishamaliza hizo, maana yake kwa asilimia 100 tutakuwa tulishamaliza ujenzi. Lakini ujenzi wa kuingia bandarini hautuzuii, Mheshimiwa Waziri, kuanza uendeshaji kwa bandarini kwa ajili ya mzigo, lakini ni kwa ajili ya abiria. Kwa hiyo itatuzuia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ifikapo mwishoni wa mwezi wa 7 tu tumeshaanza. Na hii ndio dalili mojawapo ya kwamba tunaelekea huko kutekeleza. Kipande cha pili, Mheshimiwa Waziri, cha kutoka hapa Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, sio ile ya Dodoma, tuko asilimia 96.7, almost asilimia 97, na kwenyewe tunaendelea vizuri sana. Tunamalizia, tuko katika hatua za mwisho za kumalizia station yetu ile ya Dodoma. Kwa maana ya kwamba hatuwezi kwenda pale bila ya kuwa na station, kwa sababu kuna control, kuna vitu vinafungwa pale. Lakini tunaamini kwamba mpaka mwisho wa April tutakuwa na kwenyewe tumeshaanza kufanya majaribio ya kwenda kufika mpaka Dodoma. Kuna kipande chetu cha tatu cha kutoka Makutupora kwenda Tabora kwa asilimia 13.4 na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka kwa asilimia 5.3 na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza kiko asilimia 54.01 Na kenyewe kinaendelea vizuri, na kuna kipande cha kutoka Tabora sasa kwenda Kigoma. Tuko katika harakati za mobilization, kwa maana mkandarasi anajenga makambi, tuko asilimia 97 mpaka sasa hivi kwa maana ya ujenzi wa makambi. Baada ya mvua hizi kuisha mwezi wa 5 tunategemea kuanza ujenzi wa tuta kamili. Lakini kwa kipande kingine, Mheshimiwa Waziri, cha kutoka Uvinza Msongati, tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye evaluation. Tunategemea kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 4 tutakuwa tumeshapata mkandarasi au ndani ya wiki 3. Kwa hiyo ni evaluation inaendelea.
Kwenye majaribio, na kama Mheshimiwa Waziri ulivyojua, waliwahi kuja kufanya majaribio ya awali kama alivyosema Masanja Kigoma, walikuja na behewa 4, leo wamekuja na behewa 14. Na Mheshimiwa Waziri, tumefarajika sana kwamba we mwenyewe leo umekuja. Kama unavyoona kibiashara tunaamini kwamba SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Kwa hiyo kuna mambo pale Mheshimiwa, tumekaa tunazungumza na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watu wa ujenzi kwa maana ya TANROADS kwa ajili ya kukamilisha njia zile ambazo watalii watashuka pale Kilosa na ndani ya dakika 20, 25 wamo ndani ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Morogoro kusema kweli, hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana. Kama hapo hatutarajii kwamba kwa mfano watu ambao hapo upande wa pili, Mheshimiwa Waziri, tunatarajia tukitoka hapa tutapata wasaa wa kwenda kuangalia hiyo cargo terminal ambayo iko upande wa pili. Lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tupunguze tension ya kwenye barabara kwa watu wanaotoka maeneo yote, wanaweza kaja Morogoro kama wana bidhaa za kwenda bandarini wakamalizia hapa hapa Morogoro na SGR ikapeleka moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaiona sisi SGR kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Morogoro kwa miaka hiyo inayokuja, kwa maana ya miundombinu na mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo haya majaribio yanayokwenda Mheshimiwa Waziri na ujio wako leo, sisi tunauona kama ni jambo kubwa sana na limekwenda kwa mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa Waziri, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yako, nimpongeze mwenyekiti wa bodi, nimpongeze sana Masanja Kadogosa na wenzake wote wa TRC kwa kuhakikisha kwamba kazi hii mkandarasi anasimamiwa na tunakwenda nalo vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukimuona Jumbe sema na mengine hapo hapo. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Morogoro una kilomita 72,000 za mraba. Kwa hiyo ni mkubwa sana. Lakini kwa upande wa pili wa Morogoro, kwa maana ya Morogoro Kusini, tuna reli nyingine ya kwako ambayo Mheshimiwa tunajua kwamba mmeanza kutengeneza utaratibu. Kwa hiyo natarajia kwamba katika muda wa siku chache zijazo tutakukaribisha pia, tutakupokelea Kisaki na Mangula na Mlimba, kwa sababu kule nako tuna uzalishaji wa miwa, wa sukari, wa mchele na bidhaa zingine ambazo nazo zinataka kusafirishwa kwenda bandarini badala ya kuletwa huku Morogoro Kusini, Kaskazini, tumaliziane kule kule. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa uchumi wa njia hizi za sekta ya reli, na tunajua kwamba pumu imepata mkohozi kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana hili la SGR linakwenda vizuri. Kwa SGR hili tungeomba kwamba tukipata nafasi siku nyingine tukupeleke mpaka Kilosa ili ukaone ya Kilosa na hiyo connection yetu ya utalii. Alafu tukipata nafasi tena siku nyingine Mheshimiwa, tukupeleke, tuombe uje kwenye reli ya Tazara ili tuanzie Kisaki, Mangula, Ifakara mpaka Mgeta, uione network ya kule ambavyo namna inavyohitaji kuboreshwa kwa ajili ya manufaa mapana ya mkoa wa Morogoro. Naamini kwamba tutakapokamilisha haya tunayoyapanga katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita, Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wa wizara wa kwako Profesa Mbarawa, mimi naamini kabisa kwamba tunaenda kubadilisha kufanya mambo makubwa sana Morogoro.